Sunny, pole kwanza na hongera kwa kumaliza stage mbili.
Yeah, tumemaliza stage mbili, lakini really hot. Temperatures are high in the car. But yeah, tumemaliza vizuri, gari ilikuwa sawa na timing zetu ilikuwa sio mbaya sana.
Umeshinda stage ya tatu na second stage ya pili, lakini still bado una lead kwenye timetable. Stage ya pili imekuwaje?
Yeah, stage ya pili is much more rough na tunachukua kidogo more easy on the second stage. Don't want to damage the car too much in that stage because ni rough sana. Kwa hiyo stage ya kwanza tunajaribu push kidogo na stage ya pili tunachukua kidogo easy.
Watu wanauliza kuna R5, kuna Proto, kuna Nissan. Evo 9 ni kwamba mguu hautoki kwenye accelerator ama
Yeah, good preparation, tumeset gari vizuri. Notes are very good, power is good, it's not bad. So yeah, tunajaribu kwenye uwezo wetu kusukuma hiyo.
Tunakwenda kwenye loop ya mwisho before power stage.
Yeah.
Strategy inabadilika ama the same?
Yeah, let's try to keep it the same kama asubuhi. Tunajaribu ku maintain ile pace. And try to go quick on the fifth stage, sixth tuchukue easy tena kidogo.
Sawa, wish you luck. Anything in the car?
Asante sana. No, car is fine.
Car is fine.
Car is fine. Just temperature, so we're driving without anti-lag, but yeah, apart from that iko sawa.
Sawa.
Asante.
We're trying to try and do some settings on the suspension to see if we can get a bit more grip on the straight. The second stage, we tried and pushing just to gain a little bit of more time because Sunny had already gained about 10 seconds in the first stage. So we've cut it down back to 9 seconds. So hopefully the second time round, or should I say the third time round now, we'll try and push. It's all about, like I said, learning the car. It's the only second rally that I've driven the car properly. So it's a learning process, yes.
A part of the grip, any mechanical issues?
Touch wood, so far, no. So we're all good.
The strategy for second loop and
We'll try and push further. The second stage, you have to be very careful. You have to drive with your head and not your foot. So yes, it's more of a navigator's rally in the second stage. So yeah, so Ravi has to be on. Yeah.
Wish you luck.
Thank you.
Yeah, good. Yeah, survived another loop. It's quite good. Yeah, no problems.
How's the two stages? I can see the time is good.
Good. Good. Yeah.
Third stage.
A few other guys woke up, so we were like, I don't know, fourth or fifth and third or something like that. Yeah, good so far. Yeah, it's all right.
You didn't push it or you just...
We were trying, yeah. But other people, I think they went to sleep yesterday afternoon when we had to sit on the side of a road for an
So now you wake up and this is you're going to wake up.
I don't know. Maybe not enough. We'll see.
Otherwise, the stage is the same like yesterday, or
One is getting a bit dusty, but only in a little place. It's fine. It's fine, yeah.
but you have advantage in this one.
Yeah, but some of them are huge. Doesn't matter what you run them over if it's going to damage his light. So it's...
So the second stage?
Yeah, we'll try. Yeah. No idea.
No plan.
We'll see. You see, it was already down. We're not on complete holiday.
Cheers, man.
Thank you.
Thank you.
Asante.
Yes, Yassin, tumemaliza loop ya pili kwa leo, stage 4. Pace yako sio mbaya, you are trying to maintain, I think so. But nini ambacho unakwenda na strategy yako?
Tunaona tuko na difficulty kidogo, ni kama vile gari haipumui, so tunajaribu tu ku maintain pace. So hatujui what is the issue, lakini wacha tuangalie, maybe ni altitude, I don't know, hali ya hewa labda, I don't know, but tunajaribu.
Power inapotea.
Yeah.
The stages ikoje ukilinganisha na jana?
Ziko rough pia, ziko rough, but tumesha na settling.
Ahmed anajaribu kukufukuza na naona gap yenu haiko mbali, mnaachana, yani fifth, fourth, fifth, fourth. Vipi? R5 ama baki kwenye Proto?
Usianze kumpamba mapema. R5 bado ni bora, is a better car. Is a better driver, lakini mwambie muda, time will tell. Hizi magari yetu ya kuungaunga, huyu ana gari ya kiwandani. Na siku hizi ameimprove, sio kama zamani. Zamani kwa tunamchapa, siku hizi amekaza kwa he's driving very well. I wish him, I want him to win. I came here only for him.
Okay. Nakuja kwenye banda yako, time yako imefika. Yes, Yassin, nini ambacho tunakwenda kwenye stage ya mwisho kama
No, I think tutaendelea hivyo hivyo tu, strategy tuliyopanga.
Tutajaribu at least turudi tumalize. It's been a long year, so tuta maintain at least tukuje kwa flying finish. Whatever the position may be, but tukuje.
All the best. I hope you can manage.
Asante. Yeah, wacha tuangalie. Hatuko mbali.
Sawa sawa. Yes, Ahmed, gari ni nini imekosa power?
Engine unaambia tena na shida. Hao wanajaribu kuihangaikia, lakini wanasema compression piston moja ilikuwa iko sawa. Sasa I hope isije kama Morogoro tena. Yaani imenitokea kama ilivyotokea Morogoro. Toka kilomita 5 ya kwanza tu ya section ya kwanza ikawa inaanza kukata nguvu na inakuwa na miss. Na section ya pili yote miss. Yaani inakuwa haina nguvu. Leo nitokea Morogoro vile vile ndio imetokea tena.
Vile vile. Sawa, ngoja tuwape muda tuone.
Tuombe Mungu, lakini wamenivunja nguvu kabisa.
Tuone. Na mtazamaji wa Racing Show, tumeweza kusikia madereva kile ambacho wamezungumza, hasa katika ile stage ya tatu na stage ya nne kwa maana ya loop ya pili katika siku hii ya leo, stage ya kilomita 21 na ile stage ya kilomita 26. Tumekuja katika loop ya mwisho kabla ya power stage, ndio maana tumerudi tena katika stage hii ya huku Mswakini, tutakwenda Naitolya kule ambapo ni ya 26. Unaweza kuona car number 1, Randy Birdi Sunny ana lead mpaka sasa hivi, alishinda hii stage akawa mshindi wa pili katika stage ya 26. Chana atakuja na nyuma yake, yeye akiwa ameshinda ile stage ya kule. So battle ni kubwa hasa katika hizi gari tano. Tunataka tuone katika loop hii nani anashinda stage hii na nani atashinda stage ya kule ambayo itakuwa ni stage ya sita. Captain Michael Malue na Racing Show team tuko hapa kwa ajili ya kukupa action to action, full dust na ile kula vumbi yenyewe. Sasa ndo tunakwenda before the power stage. It's show time. Sunny in the stage, the man himself, the man with the stage. Je, yeah, anakwenda kushinda tena hii stage? Mimi na wewe tukae tuangalia hapa. Weka siti yako vizuri, weka glasi yako ya maji sawa sawa, unaweza kuona the flying Singh akiwa yuko ndani ya stage. Jasmeet Chana. Sikia R5 inavyolalamika hiyo. Jasmeet Chana ameshinda stage ya 26 km kule Naitolya. Stage hiyo anagawana, ameshinda ya Ian Duncan leg 1, sasa hivi ameshinda Jasmeet Chana. Lakini hii stage ameshinda Sunny mara mbili. Sunny yuko vizuri, atashinda tena hii stage. Tuone. Wakati huo kila mmoja anajaribu kuona namna gani anafanya. Ian Duncan anataka naye pia kuja kushinda hii stage kwa sababu imeonekana hii ndo stage nyepesi. Nissan imevurugwa kweli kweli. Tumesikia interview zao, tumesikia kile walichokizungumza. Sasa ni kuwapa time na kuona kile wanachokwenda kukifanya humu ndani. Muhimu ni navigation correct, not, lakini wanakwenda kwa mara ya tatu katika hii stage, means drivers hata njia zenyewe sasa wanazijua. Kwa hiyo not ama akisikia call kutoka kwa navigator haimpi shida kwamba anajua what happen next, anajiongeza. Kwa hiyo sitegemei kuona makosa, nategemea kuona pace ikiongezeka. Champion mtarajiwa akiwa na Zubair Peredina, former champion navigator, anaingia ndani ya stage Manvir Birdi. Yes, kama nilivyokuambia nategemea kuona pace zikiongezeka hasa kwa zile top 3 5 car. Kila mmoja.
Anajaribu kumtafuta Manvir. Anaitwa Raj Paldani akiwa na Victor Singh Jackson. Akiwa na GVB Subaru. Stage ya kilomita 21 Mswakini, wakijaribu kucheza kwa mara ya mwisho kutengeneza time nzuri zaidi, alafu tutaona sasa mwisho wa siku. Mzee Good Paul akiwa na Davis Yoka.
Mambo. Safi. All the best.
Tumbo iko sawa?
Safi kabisa.
Very happy, very humble man. Na mawe hayo unaweza kuona hamna mawe, lakini huko chini kuna mawe. Piga launch moja matata. Kwa hiyo Mzee Gurpal Sandhu. Mzee amevurugwa. Taki mchezo. Cheza vizuri kabisa. Flying Singh. Sunny. Hey. Najua alafu baadaye sasa tunakaa tunaangalia, kila mmoja ajiangalia hapa, kila mmoja anajiona hapa. Pata shughuli nzito. Sunny cheza vizuri kabisa. Huyo anaitwa Ian Duncan, the legend. Nissan imekanyagwa mpaka kama inatembea juu. Cheza vizuri. Yassin Nasser. Watu wanavuta, wanavuta kwelikweli, kwa maana ya stage inaruhusu. Stage inaruhusu kuweka mguu kati. Unaweza kuona proto iko full flat out, full throttle. Hapo kuna kitu tofauti unaweza ukawa unaiona. Manvir akiwa na Zuberi. Amefunguka, hayuko kinyonge. Nasema naye hayupo kinyonge. Raj Paldani. Watu wamefunguka kwelikweli.
Yani hawapo kinyonge kihivyo. Angalia piga full throttle. The return of Ari Singh sio mbaya, pace tunaiona. Vitu vidogo vidogo vinatakiwa viende vikawekwe sawa ili tukifungua mwaka basi kuna gari unaweza ukasikia milio yake iko sawa sawa, skills zinaongezeka, pace inaongezeka, na stage time zile tunataka tuzione vizuri. Mzee Gurpal, unaweza kuona Mzee Gurpal anajaribu kupunguza zile dakika 4, ameweza kukavakava kidogo, anawapiga watu dakika 1 sekunde 40 nini, anapanda panda. Madip naye yuko nyuma hapo. Samir Nanji is a very good driver, yani unaweza kuona gari yake iko sawa sawa, ye mwenyewe na consistency nzuri. Prince Charles Nyerere wa taifa, mkuu wa taifa akiwa yuko full throttle, cheza vizuri. Hii ni Guru Nanak Rally mzunguko wa 4 na tupo katika stage za Makuyuni na hapa tupo katika stage ya 5. Tukiwa tumebakiza stage moja alafu twende kwenye ile power stage ya kilomita 8. Bine Sheria kutoka A to Z, Mitsubishi Evo 9. Hali ni joto, unaweza kuona kuko very dry season, hakuna mvua. Ankombata ikiwa iko vizuri, akipeperusha bendera vizuri, akitupa vionjo vizuri. Hebu angalia Ankombata bwana. Safari hii mechanical team ya Mbata Boy, kazi mmeifanya, mko vizuri. Charles Biko angekuwa na pesi hii katika leg 1 tungekuwa tunazungumza habari nyingine, angekuwa yuko juu juu. Zanel Somji, Nissan hiyo iko vizuri. Nissan Super top speed nafikiri speed 80,
Tumevunja Charodent,
sijui mimi nimehisi tu, sijasema.
so tuwezi endelea.
So far lakini barabara tangia mlivyoanza mpaka stia mlipoharibikiwa na gari.
Stage ya kwanza sio mbaya vile. Stage ya pili ndio iko rough, lakini sio mbaya vile vile. Tutapambana siku ingine.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Bad luck to Jasmine Chana. The Flying Singh Sunny Kuja into flying finish, kuja vizuri, amemaliza Sunny, amemaliza akiwa na Manmeet Birdi. Naona bad luck, bad luck to Jasmine Chana, bad luck to Jasmine Chana. Cheza vizuri, amemaliza Ian Duncan. Kuja hapo Yassin Nasser sasa. Hii ni loop ya pili, stage ya tano. Ngoja nikafungue ile live timing. Wakati wa live timing tunapata live stage time. Stage ya tano. Oh, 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 oh. Huyu ni Flying Sunny ama Flying Singh. Ameichukua tena hii stage ya tano, kwa maana hii stage ameshinda mara tatu so far. Ngoja tuone Ahmed Huwel labda anaweza akavunja record. Amemaliza? Hapana, hakuna. Sunny amecheza dakika 14 sekunde 29. Kumbuka katika stage ya tatu amecheza dakika 14 sekunde 40, na ile siku ya kwanza amecheza dakika 15 sekunde 17. Amejaribu kidogo kuweka mguu ili aweze kuichukua hii stage. Amebeat time yake iliyopita, na aliyemfuatia amecheza 14:39. Unaweza kupata picture sasa. Yassin Nasser amecheza 14:39 katika stage ya tatu. Yassin alicheza 14:45, alishika nafasi ya tatu katika hii stage, na anayemfuatia na 14:50, akafuata 14:55. Yes. 14:55 Ahmed Huwel ndo time ambayo amecheza. Ian Duncan kidogo pamoja na flat out yake na kila kitu ametumia dakika 15 na sekunde 1. Dakika 15 sekunde 1. Alafu unaweza kuona, ngoja tuone time ya Uncle Dev Sioka. Cheza vizuri kabisa nayo. Live time yao 15:55. Cheza 15:55. Manvir Birdi time yake ni 16:45. 16:45. Na ila amemaliza ni nani? Rajpal ama ni Mandip yule? Wewe. Samir Nanji yupo kwenye business nyingine. Rajpal naye amemaliza. Ni Rajpal ni 16 time yake. 16:41. Mjukuu wa taifa anakuja full throttle. Prince Nyerere, mjukuu wa taifa anaingia kwenye flying finish. Prince Nyerere akiwa ametumia muda wa dakika 17:33. Wanamwambia bado bado bado, watu wamecheza 14. Watu wamecheza 14, wewe umecheza 17:33. Bado. Ukija kupiga hesabu sana, amempiga dakika 3. Sasa unaweza kuuliza kuna time alisimama kuziba pancha Ama Sunny amempiga Ahmed 14:29, 14 15:56, almost dakika nzima. Huyo ndo Flying Sunny ama Flying Singh. Uncle Mbata, Mbata boy all the way from Iringa amemaliza. Charles Biko na akiwa amemaliza hapo. Naam, hii loop ya tano, loop ya pili naweza kusema stage ya tano, loop ya pili stage ya tano ndio ikiwa inamalizika namna hiyo. Tukiwa tunakwenda katika ile stage ya kilomita 26 sasa kuona nini ambacho kimetokea.